Jamii za kaunti ya Bungoma zilijumuika katika taasisi hii ya mafunzo ya kilimo kwenye tamasha ya kusherehekea tamaduni zao. Jamii hizo ni pamoja na Wabukusu, Wateso, Watachoni, Wasabaoti, Wabatura, Wabungomek pamoja na Wabanubi. Viongozi mbalimbali wa kaunti ya Bungoma akiwemo gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka walijitokeza kwenye sherehe hiyo ya kitamaduni na kucheza densi pamoja na nyimbo za kitamaduni. Wazee kwa vijana wote waliwakilishwa katika sherehe hii iliyofanyika siku ya Alhamisi.
This is the face of Bungoma County. Na nataka tukae hivi kwa sababu kuna wazee kama Dominic Wetangula yuko hapa, mzee yule chairman na wengine wote wa community zetu ambao walianzisha mambo ya unity hii kule Mabanga, vile Mheshimiwa Wangamati amesema. Ukiuliza mambo ya Mabanga watu hawajui nini ilifanyika kule Mabanga. Ukiuliza mambo ya Chetambe watu hawajui Chetambe nini ilifanyika. Lumboka and so on and so forth. We want this documented so that we don't lose our history.
Ni katika tamasha hii ambapo mfalme wa Bamasaba wa Mashariki na Kati ya Afrika Bob Mushikori aliwahimiza watu kutoka jamii hizo kuenzi tamaduni zao kama njia moja ya kuzidumisha na kuzihifadhi hata katika vizazi vijavyo. Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka alisema kuwa kaunti hiyo imeweka mikakati ya kuhakikisha kuwa tamaduni za jamii za kaunti hiyo zinahifadhiwa ipasavyo.
Mwezi huu ujao tutakuwa tuna launch ile shrine ya kwanza ya Sudi na Machanja. Kukumbuka yeye for two reasons. One, he was a paramount chief, na ya pili ndiye baba ambaye alizaa Cardinal Otunga ambaye ako kwa njia kuwa saint. Kwa hivyo watalii watakuwa wanataka kujua mahali Sudi alizaliwa, wanakuja kule.
Lusaka aidha amewataka wazee wa jamii hizo kuhakikisha kuwa wakazi wanafunzwa tamaduni zao, wakiwemo vijana wanaosemekana kutojua tamaduni zao. Diana Kendi, QTV.